الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Tunaendelea kukidurusu kitabu hiki AL-FIQHU ALMUYASSAR fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, ambapo kwenye majlisi iliyopita tulianza kitabu al-Buyu', sehemu inayozungumzia biashara, ambapo inakusanya kuuza na kununua. Tumezungumza vipengele kadhaa tukiwa kwenye mlango wa kwanza kwenye kitabu al-Buyu', lakini tukakomea kwenye kipengele cha tano ambacho ni kueleza masharti ya biashara. Wakati gani biashara inakuwa halali? Ni pale ambapo itakamilisha masharti sita. Kwa hiyo tukataja takriban masharti nne, yakawa yamesalia nasi masharti mawili. Kwa hiyo leo tutamalizia haya mawili yaliyosalia, lakini angalau maneno yashikane. Tuanzie na hili sharti la kwanza kwa haraka haraka mpaka tufike la nne, ili tuingie kwenye la tano, tuunganishie hapo. Tumeona kwamba ili biashara iwe sahihi ni lazima yatimie masharti haya. Sharti la kwanza tukaona ni maridhiano kati ya muuzaji na mnunuzi, pasiwe na kukirihishwa na kulazimishwa upande wowote. Muuzaji auze kwa ridhaa yake, kwa utashi wake, kadhalika mnunuaji hivyo hivyo. Lakini sharti la pili tukaona yule anaingia kwenye biashara kuuza au kununua ni lazima awe na sifa nne. Sifa ya kwanza awe amebaligh, awe na akili, awe huru, awe na utambuzi. Haya ni mambo manne anayotakiwa kuwa nayo muuzaji au mnunuzi. Sharti la tatu, ile bidhaa inayouzwa iwe inamilikiwa na muuzaji. Huyu muuzaji awe anakimiliki kile anacho kiuza, au anasimama sehemu ya mmiliki, wakala au mfano wake. Sharti la nne tukaona kile kinachouzwa kiwe ni kitu ambacho tumehalalishiwa kunufaika nacho. Kile ambacho kunufaika nacho ni haramu, kukiuza kadhalika ni haramu. Na tukaona baadhi ya hadithi kuwa Mtume alayhi salatu wassalam ameharamisha biashara ya pombe, vibudu, nyama ya nguruwe na biashara ya masanamu. Lakini pia tukaona katika biashara zilizoharamishwa ni pamoja na biashara ya mbwa. Haya yote yamekuja kama mifano kwenye sharti la nne. Kwa hiyo leo tunaanza sharti la tano. Khamisan, sharti la tano ili biashara iwe imekamilisha masharti yake, an yakuna almaqudu alayhi maqduran ala taslimihi, ile bidhaa ambayo inaingia kwenye mauzo iwe yamkini kuipokea na iwe yamkini kuikabidhi kwa yule unayemuuzia. Ile bidhaa inayouzwa, wewe mnunuzi, iwe inawezekana kuipokea ile bidhaa, na wewe muuzaji iwe inawezekana kumkabidhi yule uliyemuuzia bidhaa hiyo uliyouza. Qala lianna ghaira almaqduri alayhi kalmadum, kwa sababu kile kisichowezekana, umenunua lakini bidhaa huwezi kuikamata, yani hakuna namna ya kuitia mikononi. Taban tutakuja kuona mifano. Lianna ghaira almaqduri alayhi kalmadum, kile kisichowezekana kutiwa mkononi ni sawa na kitu ambacho hakipo. Fala yasihu bai'uhu, hivyo itakuwa haifai kukiuza. Idh huwa dakhilun fi bai'il gharari, kwa sababu biashara hiyo itakuwa inaingia kwenye biashara inayoitwa biashara ya gharar. Biashara ya gharar ni kama vile biashara ya hadaa, bimaana ni kitu ambacho dhahiri yake ukipata wasifu wake Unaona ni kitu kizuri sana, lakini undani wake ni undani usiotambulika. Qala fa inna almushtariya qad yadfa'u athamana wala yahsulu ala almabi'. Kwenye hali kama hii mnunuzi anaweza kulipa gharama lakini bidhaa siipate. Sasa hapa akataja mfano wa bidhaa ambazo zinaweza kuuzwa lakini hakuna uwezekano bidhaa hiyo kumfikia yule aliyenunua. Qala fala yajuzu bai'u samaki fil ma, haifai kuuza samaki aliye kwenye maji. Yani baharini samaki hivi anatembea, wewe unauziwa. Yamkini ukatoa hela alafu yule samaki akapotea, kwa mvuvi asiweze kumvua. Hii ni tofauti na samaki aliye kwenye dimbwi dogo. Kuna baadhi ya hoteli unauziwa samaki walikuwa yuko kwenye maji, unachagua kabisa, nataka huyu, na yule yule ndiye ambaye utatolewa, utatengenezewa. Katika hali kama hii, kwa sababu inawezekana biashara ni halali, lakini hapa tunazungumzia kwenye ziwa kubwa, kwenye bahari, anaonekana samaki anapita karibu ya jabali, sema nataka yule yule, shingapi yule? 5,000. Unatoa 5,000 ili ukaletewe samaki. Inawezekana asipatikane huyo samaki. Kwa hiyo biashara namna hii ni biashara ambayo haipo. Sawa na biashara za wahuni. Muhuni anaweza akakuuzia kitu bado kipo kwa mtu, lengo lake akapore. Pito, ile kofia utalipa shingapi? Iko juu ya kichwa cha mtu hapo. Na inawezekana mtu naye akakubali kuingia kwenye biashara, ukiniletea ile bana, mimi nitakupa kiasi fulani, basi lete hata advance, kama ni 10,000 anza hata 5, mimi nifanye mchakato wa kuipata. Hii ni zaidi ya bai'ul ma'dum hii. Qala wala nawa fi tamri, vile vile haifai kuuza kokwa ya tende ambayo bado iko ndani ya tende. Kama nitakuzia kokwa iliyopo ndani ya tende ile, unajua hiyo kokwa ni saizi gani na je ipo au haipo. Qala wala tairi fil hawa, na pia haifai kuuza ndege ambayo yuko angani anaruka huko huku, mnapatana biashara. Wala labani fi dhar'i, na wala haifai kuuza maziwa ambayo bado yako kwenye titi la mnyama. Wala alhamla alladhi fi batni ummih, wala haifai kuuza mnyama labda ambaye bado yuko kwenye tumbo la mama yake. Mbuzi ana ujauzito, ng'ombe au ngamia, watu wanapatana bei kabisa, kwamba huyu akitoka wa kike nitakupa kiasi hiki, akitoka wa kiume kiasi hiki. Na Waarabu walikuwa na biashara hizo, inaitwa habalil habala. Mara nyingine inakuwa ni mnyama aliye ndani ya tumbo, mara nyingine ni mtoto wa mnyama aliye ndani ya tumbo. Mtu anauziwa mjukuu. Na nafikiri hii biashara ya wanyama mimba yamkini kwenye baadhi ya jamii mpaka sasa ipo, ni biashara isiyofaa. Qala wala alhayawani sharid, wala haifai kuuza kwa muktadha huu mnyama aliyetoroka. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, kwa hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu zimfikie amesema, naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an bai'il gharar, Bwana Mtume amekataza biashara ambayo ndani yake ina kujificha ficha vitu kuto kujulikana na kuwezekana. Hiyo inaitwa bai'ul gharar. Sharti la sita na la mwisho, afwan, masharti yako saba, mimi nimesema sita, ni saba. Sharti la sita, an yakuna almaqudu alayhi ma'luman likulli minhuma, kile kinachouzwa bidhaa iwe inajulikana kwa kila mmoja, muuzaji na mnunuzi. Biruyatihi wa mushahadatihi inda alaqdi, kwa kuiona hiyo bidhaa au kuishuhudia wakati wa makubaliano ya kuuziana. Au wasfihi wasfan yumayizuhu an ghairihi, au hata kama haipo lakini iwe kwa wasifu ambao inaitofautisha hiyo bidhaa na bidhaa nyingine. Qala lianna aljahalata gharar, kwa sababu bidhaa kuto kujulikana ni gharar nyingine hiyo. Walghararu manhiyun anhu, na gharar ni kitu kilichokatazwa. Qala fala yasihu an yashtariya shay'an lam yara, haifai kununua kitu ambacho hujawahi kukiona, au unakiona lakini kiko ndani ya boksi, unachoona wewe ni boksi tu. Au raahu wa jahila, Au amekiona lakini akawa hakitambui. Wa huwa ghaibun an majlis al-aqdi, kikawa tena hakipo kwenye ile sehemu ambayo biashara inafanyika. Hii inaitwa bai'ul majhul, kuuza kitu ambacho hakitambuliki. Na bai'ul majhul chini yake kunaingia mifano kadhaa, tulitaja baadhi yake kwenye majlis iliyopita, kama bai'ul mulamasa, bai'ul munabadha, bai'u habalil habala, ile biashara kwamba ukigusa chako, ukirushiwa chako. Hii biashara haifai kwa sababu ndani yake kuna jahala, kuto kuijua ile bidhaa, maana hupati muda wa kuikagua, wa kuiona vizuri. Kwa hiyo ile bidhaa ambayo inauzwa isiwe ni kuuziana mbuzi kwenye gunia. Wewe muuzaji ujue unauza nini, na wewe unayenunua ujue unanunua nini. Wa hadha shay maalum, na hiki ni kitu kinajulikana kwenye biashara. Mara nyingine mtu unaweza ukapiga simu unahitajia bidhaa fulani. Bana, duka la simu hapo kuna simu 1 2 3 yenye wasifu huu, ipo haipo? Lakini muuzaji anakuambia ipo nyingine, iko 1 2 3 4 5. Itasihi hiyo biashara madamu amekuuzia kwa wasifu ambao umeuelewa, na una haki kama kuna kitu kitakuwa tofauti kuto kununua hiyo bidhaa, kwa sababu sifa ya kitu inasimama sehemu ya kile kitu kuonekana. Sabian, sharti la saba, an yakuna thamanu ma'luman, thamani ya ile bidhaa iwe pia inajulikana. Qala bitahdidi si'ri sil'ati almabi'a, kwa kuitambulisha bei ya bidhaa ile inayouzwa, wa maarifati qimatiha, na kujua thamani ya bidhaa yenyewe. Ndio maana hata ukiingia supermarket wameweka kabisa bei, sababu mara nyingine kupata mtu wa kumuuliza hii shingapi, hii shingapi, yamkini ikawa muhali. Kwa hiyo wakati unachukua unajua kabisa hii 5,000, hii 10, hii 20, hii 30. Na kama itakuwa bidhaa haina bei, makutana tu na kitu ukachota, unafika kwenda kulipa, bei unayotajiwa ni tofauti na ile uliyotarajia, una haki ya kurudisha. Kwa hiyo biashara isipite ile hali bei haijulikani, kwamba wewe chukua tu utakuja kulipa shingapi, tutakuja kuelewana siku hiyo. Kwa hiyo umechukua bidhaa, umetumia, umekaa nayo labda miezi, mwaka, anakuja mwenyewe, shingapi bwana? Anakutajia bei ambayo tofauti na ile bei ya sokoni. Sasa na bidhaa ni kama vile ulishainunua bado kulipa. Kwa hiyo hapa kidogo panakuwa pameingia sintofahamu kwenye biashara hii. Nafsu shay, kwenye mfano huu wa thamani kujulikana ni zile huduma. Umechukua bodaboda, umechukua teksi au mfano wake. Mara nyingine hii kujiongeza inaweza ikakuumiza. Sema tunajua tu town trip hapa ni 1000. Unachukua boda Kaloleni, unaenda pale Uhuru, hujauliza unafika shingapi, 3000. Unakataaje kulipa? Ulitakiwa uulize tangu mwanzo, bana, sehemu fulani unanipeleka shingapi? Kama bei ni ile ile, hewallah. Kama tofauti, una khiari ya kufanya au kuto kufanya huo muamala. Lakini ukishatumia huduma alafu baadaye ndio unaulizia bei, ikiwa tofauti, wewe ndiye ambaye utadhurika. Kuna bwana mmoja Arusha hii, ametoka huko alikotoka, amefika pale stendi kwa bakti, akakutana na rafiki yake dereva taxi. Kwa ule urafiki akaingia tu, wala hawajaongea utanipeleka shingapi. Ametoka hapa stendi anaenda Matejeo hapo, sijui hata kama zinafika kilomita 5. Wanaongea za siku, bana uko wapi, maisha naona maisha yamekubali hivi na hivi. Basi amefika pale Matejeo kuagana, shingapi bana? Akamwambia kwa sababu wewe jamaa yangu nipe 50,000 tu. Jamaa akasema ujamaa ndo hivi, ingekuwa hakuna ujamaa. Na ndo huduma huu, ushatumia bei uliyotajiwa 50,000, sehemu ya kwenda sio 3,000 4,000 pale.
Nafikiri ile hela ajilipa na ule ujamaa ndo ukaishia pale pale. Kwa hiyo muhimu kabla ya kutumia bidhaa ujue bei ya ile bidhaa, na kama umeridhika hivyo basi uridhike pia na ile bei ambayo utatajiwa. Taban kuna vitu ni kama vile bei zake zinajulikana katika hali ya kawaida na watu wanakwenda kwenye urfu huo. Kwa hiyo ikitokea mtu katumia huduma kwa mantiki hiyo, wewe mtoa huduma usimuumize eti kwa sababu hujaulizwa. Inajulikana kitu hiki bei yake ni hii. Sasa mtu amekuja kwa dhana hiyo na inawezekana ni dhana sahihi, kwa kuwa tu hujaulizwa mwanzo ukaona wacha ni take advantage hapa, nimpige bei kwa sababu alishatumia, lazima alipe. Lakini wewe mtumiaji, ili usiingie kwenye muhali huo na ugumu huo, uliza thamani ya huduma kabla ya kutumia huduma husika. Mara nyingine ikibidi pia hata chakula hoteli, hasa pale ambapo bajeti yako haijakaa vizuri, umejitutumua, umeona wacha niingie hoteli nikale, hela iliyopo mfukoni unaijua mwenyewe, lakini ukahisi tu biriani kwa mjini hapa sana sana itakuwa 3500, mfukoni una 5000 yako, piga pale biriani kuku, kaagiza na juisi, mwisho ukasema wacha nipate chai ya limau kwa ajili ya kukata mafuta. Bili shingapi? 21,000. Tunaanza kutafutana tena kwenye simu, bana Muhammadaini upo karibu hapo? Unakaa akiba kwenye M-Pesa? Maki hapatokeki. Ili usiingie kwenye dhiki hiyo, ulizia thamani ya huduma kabla ya kupata ile huduma. Ashahid min hadha, tuko kwenye sharti la saba, an yakuna thamanu ma'luman, ili biashara iwe sahihi ni lazima bei ya ile thamani inayouzwa iwe inajulikana. Haya ni masharti saba. Ili biashara iwe sahihi ni lazima yatimie haya masharti saba. Almas'ala sadisa, kipengele cha sita, tukiwa bado tupo kwenye mlango wa kwanza. Tumesema kitabu al-Buyu kuna milango 23. Huu bado ni mlango wa kwanza kuhusiana na biashara yenyewe, kuuza na kununua. Almas'ala sadisa, kipengele cha sita, albuyuu almanhiyu anha, aina ya biashara zilizokatazwa shar'an. Na tumeeleza kwamba asili katika biashara ni kufaa, madamu tu inaitwa biashara. Na kuna vitu vikiingia kwenye biashara ndio vinatengeneza uharamu. Miongoni mwa hivyo ni algharar. Algharar, bidhaa kutokujulikana mfano, au kushindikana kupatikana. Lakini pia arriba, biashara ikishaingia riba hiyo inakuwa ni haram. Tutakuja kuona takriban kuna vitu kama vinne vikiingia kwenye biashara vinaiharibu biashara. Wa ila tunarudi kwenye asili kwamba madamu hii ni biashara, haina kimoja kati ya hivi, inabaki kuwa ni halali hata kama ndio mara ya kwanza kufanywa. Yani aina hiyo ya biashara haijawahi kufanywa zama za masahaba, hatuangalii hilo kwamba ili biashara iwe halali lazima awe mtume kafanya mfano alayhi salatu wassalam, au masahaba walifanya. Hapana, madamu inaitwa biashara, asili kwenye hiyo biashara ni nini? Ni uhalali. Qala naha ash-shari'u al-hakimu an ba'd al-buyu'i. Kipengele chetu ni biashara zilizoharamishwa. Anasema sheria imekataza baadhi ya biashara, idha tarattaba alaiha tadyi'un lima huwa aham, pale ambapo kupitia biashara hiyo kuna kukipoteza kile ambacho ni muhimu zaidi. Kan tashghala an adai ibadatin wajiba, kama vile ikitokea ibada au mtu kushughulishwa na biashara akaacha kufanya ibada, au yatarattaba alaiha idrarun bil akharin, au ikawa kupitia biashara ile anayoifanya ni sababu ya kuwadhuru wengine. Hapa yametajwa tu baadhi ya mambo ambayo yakiingia kwenye biashara yanaiharamisha hiyo biashara, na uharamu mwingine unakuwa ni wa muda tu, na uharamu mwingine ni wa kudumu madamu ile sababu ya kuharamishwa ipo. Qala min hadhihi albuyu'i almanhiyu anha, au min hadhihi albuyu'i almanhiyi anha, na miongoni mwa hizo biashara zilizoharamishwa Hapa ametaja takriban aina 8 za biashara ambazo ni haramu. Ya kwanza ni albay'u washira'u ba'da al-adhan athani yawm al-jum'a, kufanya biashara baada ya adhana ya pili siku ya Ijumaa. Adhana ya pili ni ile adhana ambayo baada ya hiyo adhana kinachofuata ni khutbat al-jum'a. Qala la yasihhu al-bay'u wala ash-shira'u mimman talzamuhu salatu al-jum'a ba'da al-adhan athani, si halali kuuza au kununua kwa yule ambaye kwake Ijumaa ni wajib baada ya adhana ya pili. Yule ambaye kwake kuswali Ijumaa ni wajib, huyu hatakiwi kuuza wala kununua baada ya adhana ya pili, haram. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', enyi mlioamini, unapotoka wito kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, ambapo ni swala ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, kimbilieni kwenye utaji wa Allah, wa dharul bai'a, na acheni biashara, acheni kuuza, kwa sababu unapoacha kuuza mnunuzi hatapata cha kununua. Faqad naha Allahu ta'ala anil bai'i fi hadha alwaqti, hivyo Allah azza wa jalla ameharamisha biashara ndani ya muda huu. Wanahyu yaqtadi at-tahrim, na katazo linawajibisha uharamu. Unapokatazwa kitu maana yake hicho kitu ni haram, ndio maana ya haraka haraka inayobebwa na katazo. Qala wa adamu sihhati al-bay', lakini pia katazo hili linaonyesha kuto kufaa hiyo biashara hata kama itafanyika. Yani wanasema wanazuoni biashara ni haram, na ikifanyika wakati huo la yasihu wala yanaqid, haipiti wala haiwi sahihi. Wewe ulichukua pesa umechukua haramu, na wewe uliyechukua bidhaa pia umechukua haramu. Madamu nyote nyinyi ni watu ambao kuswali Ijumaa kwenu ni lazima. Wale ambao si lazima wanaweza kuendelea, ndiyo maana ya haya maneno. Taban aya hii ukiisoma yamkini ukaona kuna uzito, kwa nini tuharamishiwe kufanya biashara muda huu? Lakini hakika kiuhalisia aya hii inaonyesha wepesi wa dini na sheria ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ni muda mfupi sana tumeharamishiwa kufanya biashara. Ukiangalia sana labda ni wastani wa lisali moja. Kabla ya hapo unaruhusiwa, na baada ya hapo fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Ahlu sabti, wale watu wa Jumamosi, wao ilikuwa ni haramu kufanya biashara Jumamosi nzima. Jumamosi nzima ni haramu kwao kufanya biashara, na Allah akawapa mtihani siku ya Jumamosi kwao ikawa biashara yao kubwa ilikuwa ni uvuvi, ndio kazi yao kubwa. Ndani ya wiki nzima yamkini wanakwenda baharini mpaka deep sea, wanachopata ni kidogo. Siku ya Jumamosi ambayo kwao kwenda kuvua ni haramu, samaki wanakuja mpaka maji madogo, yale maji ya mguuni humu, samaki wanacheza cheza, tena samaki wa maana. Allah anawatahini, na kwa bakti wakafeli huo mtihani, wakawa wanaweka mitego siku ya Ijumaa ili samaki wa Jumamosi waingie, wanakuja kukusanya samaki siku ya Jumapili, wanaleta ujanja kwa Allah. Akapatikana watu kuwakanya, jamani, yeye sio sawa hivyo. Wakasema sio sawa nini? Nani kaenda baharini Jumamosi hapo? Lakini si mmeweka mitego kwa ajili ya samaki wa siku gani? Ah, si tumeweka tu, hatujakusudia samaki wa Jumamosi, tumeweka tu, yamkini samaki wakaingia iwe Ijumaa jioni au, lakini hasa nia zao na Allah alikuwa anazijua ni samaki wa Jumamosi. Kilichotokea tunakijua. Faqulna lahum kunu qiradatan khasiin, mwisho wa siku akageuzwa tumbili. Nasalullah salama. Na hakika inawezekana mtihani uliowakuta watu wa Jumamosi ukawakuta pia wafanyabiashara kwenye muda huu, kwamba yamkini kuanzia asubuhi wateja wanakuja kwa kusuasua, ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu wamejaa dukani hivi, huyu anataka hiki, huyu anataka kile. Ndio mtihani wako.
Je, utauza au utazingatia hili katazo la Allah Azza wa Jalla? Kwa hiyo biashara ndani ya muda huo imeharamishwa. Huu ni uharamu wa muda, sio uharamu wa aina ya biashara. Biashara unayofanya yamkini ni halal, lakini ndani ya muda huu ni haramu. Aina ya pili ni bai'u al-ashya'i liman yasta'inu biha ala ma'siyati llah, ni kuuza bidhaa kwa yule ambaye atazitumia kwenye kumuasi Allah, au yastakhdimuha fil muharramat, au atazitumia hizo bidhaa kwenye mambo ya haramu. Na huu mlango ni wa tahadhari mno, usipekenyue, ishia pale palipodhihirika. Haina maana kila mteja anayekuja madamu sio Muislamu anataka labda zabibu, unakwenda kutengenezea pombe au juisi. Akija waziwazi kabisa, bana, kiwanda cha pombe kimekuja kwako kinataka maepo labda kwa ajili ya kwenda kutengenezea pombe au zabibu au chochote kile, biashara hiyo usifanye, kwa sababu hili jambo liko wazi kwamba hii bidhaa inakwenda kutumika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumwasi Allah azza wa jalla. Qala fala yasihu bai'u al-asir au bai'u al-asiri liman yattakhidhuhu khamra, haifai kuuza juisi kwa yule ambaye anakwenda kuigeuza pombe. Wala al-awani liman yashrabu biha al-khamra, wala kuuza vyombo kwa yule ambaye atavitumia ili anywie pombe. Wala bai'u silahi fi waqti alfitna baina almuslimin, wala haifai kuuza silaha kipindi ambacho kuna fitna baina ya Waislamu. Unajua silaha hii inakwenda kutumika kwa ajili ya kumdhuru Muislamu, la yajuz. Qala Allah Ta'ala, Allah amesema wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, saidianeni kwenye mambo ya wema na uchamungu, wala msisaidiane kwenye mambo ya madhambi na uadui. Lakini hapa kama tulivyoeleza, tunasisitiza ni kwenye kile kilichodhihiri, ukawa na yakini. Ukiwa na shaka unabaki kwenye yakini kwamba huyu atakuwa anakwenda kutumia kwenye halali au haramu. Asili ni halali, uza. Lakini pale inapokuja bayana kabisa, oda maalum inakwenda sehemu ambayo hakuna matumizi zaidi ya matumizi ya haramu, usiuze. Biashara hiyo ni biashara haramu. Thalithan, aina ya tatu ya biashara isiyofaa, bai'u almuslim ala bai'i akhihi, ni Muislamu kuuza, kufanya biashara juu ya biashara ya ndugu yake. Mfano wake ukoje? Qala mithaluhu, mfano wake, an yaqula liman ishtara shay'an bi'ashara, ni kumwambia yule ambaye kanunua bidhaa labda kwa shilingi 10 au 10,000, ashanunua hiyo bidhaa, ukamwambia ana abi'uka mithlahu biarkhasa minhu, mimi nitakuuzia kama hii kwa bei rahisi kuliko hiyo ulionunulia. Au abi'uka ahsana minhu binafsi thaman, au nitakuuzia bidhaa yenye ubora zaidi kuliko ubora wa bidhaa hii, lakini kwa bei hiyo hiyo. Unachotaka nini? Arudishe ile bidhaa ili aje anunue kwako. Unataka kuharibu biashara ya Muislamu mwenzako baada ya kuwa ameshafanya. Ama wakati wa kubageni, huo mlango uko wazi. Kwa maana gani? Sio kushambuliana au kuleta kelele. Mko sokoni, kwenye soko la mnada, huyu anauza simu 100,000, 100,000, mwingine yoyo 80 80, mwingine yoyo 50 50. Wewe mnunuzi utachagua ununue wapi? Hapa kinachozungumziwa biashara tayari imeshapita. Mtu kanunua bidhaa kwa bei hii na ndiyo bei sahihi, sio kwamba kapigwa. Lakini wewe unataka kuvunja biashara ya ndugu yako, unamwambia hii mimi ningekupa chini ya hapa kabisa, au ningekupa yenye ubora kuliko hii kwa bei ya hii. Haifai hiyo.
Madam biashara imeshapita, khalas, imeshapita. Labda kama anataka ziada kwako, utamuuzia kwa hiyo namna ambayo unamueleza. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din, wala baadhi yenu wasiuze juu ya uuzaji wa baadhi wengine. Mwenzako tayari ameshauza na wewe unataka kuuza juu ya uuzaji wake, bimaana unataka kutengua uuzaji wake ili wewe uuze bidhaa hiyo hiyo, haifai. Na hii ni kwa sababu inaleta chuki kwa yule ambaye labda biashara yake itaenda kuvunjwa kwa sababu yako wewe. Kuna kitu kwenye biashara kinaitwa alghabnu. Alghabnu ni kupigwa, kupigwa au kupiga. Kwa maana gani? Bidhaa hii bei yake halisi ya soko ni shilingi 1000 mathalan. Umekwenda dukani, mtu akakucheki hivi akaona huyu mshamba mshamba huyu, hii 100,000, akakuuzia 100,000, na wewe ukaingia. Japo mlango wa faida uko wazi, lakini kuna faida huwa haziingia akilini, yani uko nje kabisa ya utaratibu wa soko. Ikitokea umepigwa hivyo, unaweza kwenda kutengua hiyo biashara, lakini wakukubali yupo na alishakupiga kwa kunuia, ndio utaambiwa bidhaa ikishauzwa hairudishwi mzee. Ungekataa tangu mwanzo, lakini hiyo ndio imeshatoka hiyo. Hii umepigwa, alafu kuna kupiga sasa. Wewe mnunuzi unapiga. Hii inatokeaje? Hii bidhaa ni 10,000, lakini umekwenda dukani ukakutana na mtu sijui hana mudi au ukavurugwa, hiyo simu shilingi ngapi? Hii 1000 tu. Mpaka mwenyewe ukasema du, si mchezo hii, si bageni. Ukatoa 1000 ukampa. Umenunua, umekwenda zako siku mbili tatu, unakuja, e bana, ile simu nilokuuzia 1000 ile nilikosea, ile ni 10,000. Kistaarabu unatakiwa uongeze ile hela, kwa sababu wewe mwenyewe unajua wakati unanunua kwamba wenyewe wanasema hii fursa hii, maana sio bei ya soko. Kwa hiyo kama ilitokea kama ajali, ustaarabu fidia kile ambacho kimepungua. Hii inaitwa alghabnu, ni ule upigaji uliopitiliza, yani nje ya utaratibu wa soko na nje pia ya kawaida. Lakini kwenye hali tu ya kawaida, biashara ya mtu imeshapita, wewe usiingilie kati kwa ajili ya kuivunja biashara hiyo. Aina ya tatu ya biashara isiyofaa ni ashirau ala shirai. Hii ni kuuza juu ya kuuza. Hii ya nne ni kununua juu ya kununua. Namna yake inakuwaje hii? Qala, mfano wake, an yaqula liman baa shay'an, ni mtu kumwambia yule aliyeuza kitu, sio aliyonunua. Sasa aliyeuza, ifsakhil bai'a, vunja hiyo biashara, na ameshauza. Wa ana ashtarihi minka bi akthar, na mimi hiyo bidhaa nitainunua kwako kwa pesa nyingi zaidi. Wewe muuza simu umeuza hii simu kwa 50,000, anakuja mtu anakuambia mimi ningekupa 300,000 hii simu mimi 300,000 nakupa. Kwa hiyo cha kufanya, mwambie akurudishie simu yako, mrudishie hela zake, mimi nitanunua hiyo simu kutoka kwako. Na bei aliyouza ni bei sahihi, lakini unamtia tamaa ili akavunje ile biashara. Haifai, huku ni kuharibiana. Kwa namna gani? Yule aliyeuziwa simu kwa mara ya kwanza akijua kwamba wewe ndiyo sababu ya kuvunja hiyo biashara, hakutakuwa na upendo baina yenu. Lakini pia italeta sintofahamu kati ya muuzaji na huyu mnunuzi wa awali. Hii inaitwa ashirau ala shira, kuuza juu ya kuuza. Hili linatokea baada an ittafaqa albai'u walmushtari ala thaman, baada ya kuwa mnunuzi na muuzaji washafikia juu ya bei. Qala wa hadhihi sura dakhilatun fi an-nahyi alwaridi fi alhadithi sabiq, na hii picha hii inaingia kwenye hadithi iliyopita Ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd. Aina ya tano ya biashara iliyokatazwa inaitwa bai'ul ina. Bai'ul ina, sijui Kiswahili hii ina tutafasiri vipi? Itabaki hivyo hivyo ina, maana kuna majina Kiswahili chake kuyapata kidogo mtihani. Hata ukienda benki zenye miamala ya Kiislamu, kuna miamala mingi misamiati yake ni ile ile ya Kiarabu. Hata wakitaja Kizungu wanasema hivyo hivyo tu. Mfano murabaha, murabaha wanahitaji benki zaidi ya murabaha, na murabaha ni jina la Kiarabu, mudharaba ni jina la Kiarabu, tawarruq ni jina la Kiarabu, kwa sababu kisheria yamekuja hivyo. Na hizi benki pia ni benki ambazo wanasema zinachunga sheria, kwa hiyo hata misamiati inayotumika ni misamiati ya kisheria. Bai'ul ina ikoje hii bai'ul ina? Hizi biashara mara nyingi zinaeleweshwa kwa mifano na picha. Suratuhu, namna yake inavyokuwa, an yabi'a shakhsun sil'a li akhar bithamanin ma'lumin ila ajal, ni mtu kuuza bidhaa kumuuzia mteja, lakini kwa njia ya mkopo. Kwa maana kuuzia hii simu 100,000, utanilipa baada ya mwezi, sawa sawa. Thumma yashtariha minhu albai' bithamanin hadirin aqal, alafu huyu aliyeuza kwa mkopo anainunua tena yeye mwenyewe kwa cash, lakini kwa bei ya chini zaidi kuliko ile aliyekopeshea. Sisi tunaelewana? Mimi nina simu hii, nakuja kwako bana, nakuuzia. Na mara nyingi mteja hapa ndo anakuja kutaka kununua bidhaa, lakini tutengeneze sura hiyo. Nina simu nakuuzia kwa mkopo, utanilipa Januari shilingi 200,000 hii simu. Umepokea simu, alafu hapo hapo nakwambia niuzie, au wewe unasema nakuuzia tena hii simu kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi 50,000 cash. Hii simu tukumbuke ilikuwa ya kwangu, eh? Nimekuuzia wewe kwa mkopo, hujalipa hata 10. Hapo hapo unaniuzia mimi cash. Kwa hiyo mimi nakupa 50,000, alafu nachukua simu. Hapa tafsiri yake ni nini? Hii simu si ilikuwa yangu, si ndio eh? Hii simu ya kwangu, lakini inaonekana kama vile nimekuuzia alafu nikainunua. Kwa hiyo simu imebaki kwangu, kilichobaki kwako wewe ni 50,000 niliyokupa baada ya kuniuzia simu. Lakini nitakuwa nakudai shilingi ngapi kwenye biashara ya kwanza tuliyofanya? Nakudai shilingi ngapi? 200,000. Tafsiri yake ni kwamba kama vile nimekukopesha 50,000 alafu uje unilipe 200,000. Lakini ili isionekane tumefanya hivyo, tukapitisha biashara ya simu. Ndio maana simu mwisho wa siku imerudi kwangu, yule yule mwenye simu. Kilichobaki kwako ambao hukuwa na simu wewe, inaonekana simu imepita kwako tu kimuamala, kilichobaki kwako ni 50,000 zangu. Kwa hiyo ni kama vile umekuja kukopa kwangu 50,000, nikakwambia nitakupa lakini kwa riba ya kiasi hicho. Chukua hii 50,000 utakuja kunirudishia 200,000. Sasa hii inaonekana ni riba iliyo wazi. Kukimbia hii riba tunafanyaje? Tutengeneze kama vile tuna kabiashara hapa. Lakini biashara yenyewe ukiiangalia haieleweki. Hii inaitwa bai'ul ina. Tuisome tena namna yake. Ayabia shakhsun sil'atan li akhara bi thamanin ma'lumin ila ajal, ni mtu kuuza bidhaa kwa mwingine kwa mkopo ambao utalipwa baada ya muda fulani. Thumma yashtariha minhu al-bai' bi thamanin hadirin aqal, alafu yule aliyeuza ananunua tena ile bidhaa kwa cash, lakini kwa bei ya chini zaidi kuliko bei aliyokopeshea. Wa fi nihayati al-ajali yadfa'u al-mushtariya ath-thaman al-awwal, na mwisho wa siku huyu mnunuzi analipa ile thamani ya kwanza. Kan yabia ardan, mfano wake ni mtu kuuza kipande cha ardhi bi 50,000, kwa 50,000, yadfa'uha ba'da sana, ambayo atailipa baada ya mwaka. Mtu ameuza ardhi shilingi 50,000, atailipa baada ya mwaka. Thumma yashtariha albai'u minhu bi 40,000 naqdan, alafu huyu aliyeuza ardhi anainunua tena kwa yule aliyemuuzia kwa 40,000 cash.
Wayabqa fi dhimmatihi al-50,000 yadfa'uha al-mushtari ala ra'si sana. Na huyu mtu aliyeuza tena hii ardhi kwa 40,000 cash, anabaki anadaiwa 50,000, atakuja kuilipa mwisho wa huo mwaka. Kwa hiyo ni kama vile alitaka kukopeshwa 40,000 alafu alipe 50, lakini inaonekana hii ni riba ya wazi wazi, pakapitishwa hii biashara ya ardhi. Huyu bwana akapata 40 zake, lakini akabaki anadaiwa ngapi? Anadaiwa 50. Qala wa summiyat 'ina lianna almushtari ya'khudhu makana sil'ati 'aynan ay naqdan hadira. Na imeitwa bai'ul 'ina kwa sababu yule anayenunua sehemu ya bidhaa anachukua cash, inaitwa ainan cash. Kwa nini hii biashara ni haram? Qala wa hurrima hadha albay', na aina hii ya biashara imeharamishwa li'annahu hilatun yutawassalu biha ila riba, kwa sababu hii ni njia ya ujanja tu ya kuwafikisha watu kwenye riba, kama tulivyoona matokeo yake. Fa ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhi za Allah zimfikie yeye na baba yake, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-baqari wa taraktum al-jihada sallata Allahu alaykum dhullan la yarfa'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Wal hadithu sahihun rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa sahahahu al-Albani fi as-silsila as-sahiha. Idha tabayatum bil'ina, mtakapouziana kwa aina hii ya mauziano inayoitwa al-ina. Wengine wakafasiri al-ina idha tabayatum bil haram, yani mtakapouziana biashara za haram. Wengine wakafasiri al-ina ni biashara yoyote ya haram, lakini sura halisi ya bai'ul ina ni hii iliyotajwa hapa. Idha tabayatum bil'ina, mtakapouziana aina hiyo ya biashara inayoitwa al-ina, wa akhadhtum athnab al-baqari, na mkashughulishwa na mikia ya ng'ombe, mkashughulishwa na uchungaji na kujali mifugo, wataraktumul jihada, na mkaacha jihadi fi sabilillah, sallata Allahu alaykum dhullan, Allah atawasalitishia udhalili, atawekea udhalili, la yarfa'uhu hatta tarji'u ila dinikum, hata waondolea udhalili huo mpaka mrudi kwenye dini yenu kisawa sawa. Maana kuacha sheria ya Allah ni sababu ya udhalili, kushikamana na sheria ya Allah ni sababu ya izza na utukufu. Hii ndiyo bai'u al-aina. Aina hii ya biashara sidhani kama inafanyika fanyika sana, sijajua soko likoje, lakini ni kama vile picha ngeni hivi. Lakini kama ipo basi tutambue kwamba ni haramu. Na kwa wafanya biashara wale ambao wana Uislamu ndio inawezekana wakaifanya hii biashara, wale ambao wanajua riba haramu. Sababu wale ambao kwao riba sio haramu, aogopa nini kumkopesha mtu 40 aje alipwe 50? Lakini yule ambaye ana tauhidi anaweza kuona 40 kwa 50 hii riba. Sasa cha kufanya mimi simfanya biashara, hebu fanya kama vile umenunua hii bidhaa spare na mtu wala hana gari, ili isome kwenye risiti kwamba kanunua spare, kauziwa shilingi ngapi? 100,000. Alafu mwenye duka anainunua tena ile spare kwa elfu ngapi? 50, narudi kwake. Kwa hiyo anampa huyu bwana 50,000 ambapo atakuja kulipa shilingi ngapi? 100,000. Maana 100,000 ni ile 50 yake na 50 nyingine ya ziada. Hii inakuwa ni haramu. Miongoni mwa biashara zinazofanana na hii bai'ul ina ni hiyo ambayo nimeitaja, bai'ut tawarruq au at-tawarruq. Tawarruq inataka kufanana kidogo na bai'ul ina, sema inaachana kwenye nukta moja ndiyo ambayo inatengeneza utofauti. Na bai'ut tawarruq kwenye hukumu ya jumhuri ya wanazuoni ni halali. Lakini tawarruq inakuwaje? Inakuwa hivi. Kunakuwa na pati tatu. Hapa tumeona kuna pati mbili tu ndio ambao wanacheza huu mchezo. Tawarruq inakuwa na watu watatu au pande tatu. Muuzaji Mnunuzi, muuzaji, mnunuzi. Kunakuwa na muuzaji wa awali, alafu na mnunuzi, alafu na mnunuzi mwingine watatu. Mtu watatu huyu ambapo ni mnunuzi wa pili. Kwa maana gani? Niko mimi, labda nitoe mfano wa watu. Niko mimi, yuko mwalimu hapa na yuko cameraman. Mimi ndio mwenye bidhaa. Huyu anakuja kwangu kama mteja anataka kununua. Nauza spare za magari. Amekuja kwangu kununua taa ya cruiser. Na huyu bwana wala hana cruiser. Na mimi hainihusu anayo au hana. Au kila anayekuja kununua spare kwako unamuuliza, lakini wewe hii gari unayo? Ah, haikuhusu. Unataka spare aina gani? 1, 2, 3, bei yake ndio hii. Hata kama mwenyewe anakwenda ndo kuanza sasa maandalizi ya gari, amekuja kununua tairi, shauri zake. Kwa hiyo huyu bwana amekuja kwangu, amekuja kununua taa ya cruiser. Shilingi ngapi? 500,000 mfano. Nikamuuzia, lakini kwa deni, sio kwa cash. E bana, taa hii utalipa muda gani? Baada ya miezi miwili mfano. Tukaandikishiana, akachukua hiyo taa. Lakini kiuhalisia huyu bwana hana haja na taa, huyu anataka hela. Ila akija kwangu anahisi nikimkopesha nitamkopesha kwa riba. Kwa hiyo ili tusiingie huko, anakuja kwa nia kama vile mteja, namuuzia hii bidhaa. Alafu anachukua hiyo taa ya cruiser, anakwenda kwa cameraman, kwangu sikanunua 200,000 na ndio bei ya soko, 500,000 ndio bei ya soko, anakwenda kumuuzia Shafi sasa mwenye cruiser yake. Au inawezekana pia hana cruiser, anakwenda kumuuzia 150,000. Huyu bwana si ataona fursa hii kabisa kabisa yeye. Hasa kama ni mtu ambaye labda ni biashara yake hiyo, au anazijua hizo taa, anaona hii nikienda Disemba anauza vizuri kabisa, hata 300,000 nauza, nitakuwa nimepata faida yangu 150,000. Kwa hiyo huyu atakubali tu kununua hiyo taa. Huyu bwana atapata shilingi ngapi? 150,000. Hata kwenda kufanya mambo yake, na hii hela ilikuwa ndiyo kitu anachotafuta. Kwa je, hapa kuna riba? Hapa hakuna riba. Hii imeitwa bai'u tawarruq kwa sababu alwariq maana yake ni fedha. Ni kama vile imetengenezwa picha ya biashara, lakini lengo la mnunuzi wa awali ilikuwa ni kupata nini? Kupata pesa, wala hakuwa na mpango na hiyo spare. Hii wanazuoni wanasema inafaa. Inaitwa bai'u at-tawarruq. Hii ndiyo sura yake sahihi. Hizi biashara mara nyingine mabenki pia zinakuwepo, lakini benki jinsi wanavyofanya miamala na uhalisia wa muamala mara nyingine unaweza ukakuta ni vitu viwili tofauti. Wanabaki tu na jina kwamba hii biashara tunayofanya na wewe inaitwa tawarruk, na maskini ukishasikia tu tawarruk unahisi hii imekaa Kiislamu Islamu hii. Kwa hiyo haya unasaini mkataba, kumbe ndo mle mle tu wamekuchezeshea ndani ya duara. Na haya yapo. Kwa hiyo ni vyema Muislamu usighurike tu na majina kwamba hii murabaha, hii mudharaba, ujue hiyo murabaha yenyewe inafanyikaje nje ya benki, ili uweze kupima aina ya biashara iliyopo ndani ya nini, ndani ya benki. Kwa sababu si kila biashara ya Kiislamu iliyopo ndani ya benki inakwenda Kiislamu kwa 100%. Inahitajia uchamungu sana benki kuziendesha hizo biashara kama inavyotakiwa shar'an. Mara nyingi kuna vitu vinakuwa vinakwenda ndivyo sivyo, na ukiuliza kwa nini, unaambia unajua sasa utaratibu hivi, tahadhari hii. Lakini ndio tunatoka kwenye utaratibu wa sheria ya Allah Azza wa Jalla. Kuna moja iliwahi kutokea benki fulani, mwisho wa siku wakafasiri kwamba hiyo ndio tawarruk. Mtu ameenda kuomba mkopo, mkopo wake alikuwa anahitaji milioni 50 cash yani.
Wakakubali kumpa milioni 50, lakini wakamwambia utatulipa milioni 52. Akauliza hii mbili inatokea wapi? Na huu ni mkopo wa Kiislamu. Akaambiwa hii mbili, ukiangalia mkataba wako vizuri, anaambiwa sasa angalia mkataba, anaeleweshwa kupitia mkataba. Ukiangalia mkataba wako vizuri, inaonekana kuna biashara tumefanya hapo. Ndio unaambiwa uielewe hiyo biashara kwenye mkataba, wakati kiasili wewe ndo muhusika wa hiyo biashara labda pamoja na benki, lakini benki ndio inakuelewesha biashara ambayo wewe hujawahi kuifanya. Ukiangalia mkataba vizuri, kuna biashara tumeifanya. Kinachoonekana hapo, sijui kuna aina ya mafuta wewe umeagiza kutoka Malaysia, wanaipendaga sana Malaysia. Kuna bidhaa umeagiza kutoka Malaysia. Kwa hiyo kinachoonekana kwenye huo mkataba ni kwamba sisi tumekuuzia hiyo bidhaa kwa thamani hiyo ya milioni 52. Kwa hiyo ni kama vile kwetu wewe hujachukua cash, umechukua mzigo ambao sisi tumenunua kwa milioni 50, lakini tunakuuzia wewe kwa milioni 52. Kwa hiyo mimi nilitakiwa nipokee mzigo basi, sio hela. Lakini mkataba unaonekana kuna biashara fulani hivi imefanyika, wenyewe pia wanaita hiyo tawarruq. Eti kwa sababu tu hapa kati kuna mtu mwingine, benki na wewe unataka kukopa na huyu ambaye anaonekana ndio mwenye bidhaa. Sijajua wanatengenezaje. Mara nyingine unatakiwa ukae ufikirie sana ndio utapata picha kwa mbali, lakini picha zao mara nyingi zinakuwa ngumu ngumu hivi, yani kuzichanganya zinakuwa hazichanganyiki. Nasallallahu salama. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa kuwa makini, usihurike na majina, angalia uhalisia wa kitu. Kwa sababu kwenye biashara mara nyingine ikikosewa tu namna, biashara pia inaharibika. Namna tu ukikosea, biashara inaharibika. Tutakuja kuona mfano kwenye riba na itakuja muda si mrefu. Kuna riba inaitwa riba al-fadlu. Nina mchele, una mchele, tunataka kuuziana, japo Waswahili wanaita kubadilishana, lakini ndio mshauziana hivyo. Super alafu loko hii ya kawaida. Super gharama yake na bei yake iko juu, na mchele wa kawaida uko chini. Kwa hiyo mtu ana super, wewe una kawaida, unataka kwake super kilo 1, anakuambia lete hii ya kawaida kilo 2. Mkifanya hii biashara mmeshaingia kwenye riba, hiyo ni haramu. Lakini kuna kitu mkifanya biashara hiyo hiyo inakuwa halali. Kivipi? Wewe ukichukua kilo 2 yako hii ya loko ukauza, labda kilo 2 ndio unatoa bei ya kilo 1 ya super. Ukichukua kilo 2 yako ukauza, ukachukua hii hela ukaja ukanunua super kilo 1, hiyo biashara ni halali. Lakini usichukue hii loko kilo 2 ukaja kumpa mtu wa super ili akupe kilo 1 ya super, hiyo ni riba, sababu huu wote ni mchele. Na kwenye biashara ya bidhaa hivi hatuangalii quality ya ile bidhaa, kuna vitu tofauti kabisa vinaangaliwa. Na malun ribawiyu, mali ambayo ni mali ya riba inapofanana, hatuangalii tena quality, tunaangalia kule kufanana tu, kwamba hii ni bidhaa moja, wote mchele huu. Hatuangalii wa Mbeya si wa Bukoba, huu si wote mchele. Kwa hiyo tunapouziana mchele kwa mchele lazima vifanane, hata kama mmoja unaonekana duni, mwingine una quality. Sema lakini unaona kabisa mchele wa Moshi huu mchele wa mikate tu. Inakuwaje 50 ya Moshi kwa 50 ya Mbeya kwa mfano? Mbeya nako kuna mchele kwa mfano. Inatakiwa iwe hivyo. Kama hatutaki iwe hivyo, we uza hii yako ya Moshi, hela utakayopata njoo ununue hii super ya Mbeya. Kwa hiyo biashara tunatakiwa tuzingatie sana jinsi tunavyofanya. Ukichanganya kidogo yamkini ukaingia kwenye haramu. Hiyo ni bai'il aina au bai'ul aina, aina ya tano ya biashara isiyofaa. Hapa tukataja at-tawarruq. Tawarruq inapopita katika mipito yake ya kisheria ni biashara ifaayo.
Biashara ya sita ni bai'ul mabi'i qabla qabdihi. Biashara ya sita isiyofaa ni kuuza bidhaa kabla ya kuitia mkononi, kabla ya kuwa nayo. Umeuza bidhaa kabla ya kuwa nayo. Mithaluhu, mfano wake, an yashtariya sil'atan min shakhsin, ni mtu anunue bidhaa kwa mtu, thumma yabi'aha qabla an yakbidaha wa yahuza, kisha akaiuza ile bidhaa kabla ya kuitia mkononi, kabla ya kuwa nayo. Hiyo haifai. Umenunua bidhaa ndio iko njiani, labda inakuja, kabla ya kukufikia na wewe ukaiuza, tayari ushapokea pesa, haifai. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam man ibta'a ta'aman fala yabi'uhu hatta yaqbidah, atakayenunua chakula asikiuze mpaka akitie mkononi. Qala wa an Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam naha an tuba'a as-sila'u haythu tubta' hatta yahuzaha at-tujjaru ila rihalihim. Zaid ibn Thabit anasema Mtume alayhi salatu wasallam amekataza bidhaa kuuzwa pale iliponunuliwa mpaka huyu mnunuzi aitie kwenye umiliki wake. Yaani kwa lugha fupi, usiuze bidhaa ambayo bado hujaimiliki umiliki uliotimia. Hii tunaeleza ni tofauti na oda. Kuna mzigo wako unakuja huko njiani na watu wanajua kuna mzigo unakuja, watu wakaeka oda tu kwamba ile bidhaa ikija mimi niwekee kiasi hiki, mimi niletee kiasi hiki, bado hapa biashara haijatimia. Hizi ni oda tu za wateja, laisa fi dhalika bas, kwa sababu oda za namna hii hazilazimishi biashara kufanyika. Ile bidhaa isipokuja utamwambia tu mteja ile bidhaa haijaja, khalas. Lakini tofauti na kufunga kabisa mauzo kwamba saa 10 bidhaa nakuletea, gari imepata ajali, imepata moto, bidhaa ile inaungua, utampelekea nini hiyo saa 10? Kwa hiyo hii inaingia katika kuuza kitu kisichojulikana. Qala fala yajuzu liman ishtara shay'an an yabi'ahu hatta yaqbidahu qabdan tamman, hivyo haifai kwa aliyenunua kitu kukiuza kabla ya kukitia mikononi kwa ukamilifu. Na huu mlango lau utafunguliwa, hatari yake ni bidhaa kuendelea kuuzwa hata kwa yule ambali kabla hajaishika. Yani wewe ambaye kwako haija kufikia umemuuzia mwingine, huyo mwingine akamuuzia mwingine, huyo mwingine akamuuzia mwingine. Kwa hiyo itakuwa ni biashara hewa. Na kana mlango huu ungekuwa wazi, na maana wengi wengedhurika hapa katikati kama lolote baya litatokea kwa ile bidhaa. Aina ya saba ya biashara isiyofaa ni bai'u thimari qabla buduwi salahiha, kuuza matunda kabla ya kukomaa. Kama lengo ni hayo matunda na kama lengo yatumike baada ya kukomaa, kwa sababu yamkini mtu akanunua tunda lakini lengo lake ni kulitumia likiwa hivyo hivyo changa. Kwa hiyo anasema itafaa kuuza tunda ambalo halijakomaa bisharti alqat'i, kwa sharti la kukata, bi maana mtu anahitaji tunda kwa hatua hiyo ambayo tunda hilo limefikia. Lakini kama ananunua hilo tunda ili alitumie baada ya kukomaa, kabla ya kukomaa, hiyo biashara isifanywe. Tunazungumzia biashara ya tunda hapa, sio ya shamba. Biashara ya nini? Ya tunda. Qala la yajuzu bai'u thamara qabla an yabdu salahuha, haifai kuuza tunda kabla ya kukomaa, khawfan min talafiha au huduthi aibin biha qabla akhdhiha, kwa kuchelea kupotea, inawezekana likaja afa lolote, yale matunda ikawa ndio mwisho wake kabla ya kukomaa, au kutokea aibu kwenye tunda hilo husika.
Kwa sababu tunda kabla ya kukomaa liko katika hatari, tofauti na baada ya kukomaa. Baada ya kukomaa hata pakiingia maradhi yamkini ukavuna, lakini hata tunda lenyewe linakuwa na uvumilivu kidogo kustahimili yale maradhi ya mimea, tofauti na tunda ambalo litashambuliwa kabla ya kukomaa. Fa'an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ara'aita in mana'a Allahu thamarata bima ya'khudhu ahadukum mala akhihi. Baada ya Mtume alayhi salatu wasalam kusema msiuze matunda kabla ya kukomaa, akasema lau itatokea Allah ataleta chochote yale matunda yasikomae, huyu ambaye kashachukua pesa baada ya kuuza yale matunda atakuwa sasa ana uhalali gani wa kutumia ile pesa? Umemuuzia mtu matunda kabla hayajakomaa na lengo lake ni kuyatumia baada ya kukomaa. Limetokea afa, janga, yale matunda yakaharibika. Wewe uliyekula hii hela unakula hela hii kwa uhalali gani? Manake huna uhalali huo. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Ibn Umar kadhalika radhi za Allah zimfikie amesema, naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an bai'i thimari hatta yabdu salahuha. Mtume alayhi salatu wasallam amekataza kuuza matunda mpaka ukomavu wake uonekane. Naha albai'a walmubta'a, amemkataza muuzaji kuuza na mnunuzi pia kununua. Wewe usinunue na wakuuza pia usiuze. Qala wa yurafu budu salahiha, na kunajulikana kukomaa kwa tunda bihmirari thimari nakhili au isfirariha, kwa tunda kama vile tende kuanza kuwa jekundu au kuwa njano. Wa fil inabi an yaswadda wa tabdu wal halawa fihi, na kwenye zabibu kuwa nyeusi zaidi na kuanza kupatikana ule utamu ukila. Wa fil habbi an yaibasa wa yashtadda, na kwenye mbegu nafaka ni ile kukauka na kukomaa. Wa nahwi dhalika fi baqiyati thimar, na mfano wa vipimo hivi kwenye matunda mengine yaliyo salia. Hizi biashara zinafanywa, lakini shar'an ni biashara ambayo haifai. Na hapa ukiangalia anayetetewa sana ni huyu anayenunua kuliko anayeuza. Na Uislamu hautaki kumuingiza mtu kwenye madhara au asilimia kubwa za madhara, kwa sababu ukinunua haya matunda ambayo hayajakomaa, lengo uyavune baada ya kukomaa, yamkini lolote likatokea hapa katikati, shambulizi la wadudu, janga lolote, ukawa wewe ndio tayari umeshapoteza. Na tunda ambalo halijakomaa hata likianza kushambuliwa huna namna ya kujitetea, kwa sababu hata ukilivuna utakwenda kulifanya nini? Tofauti na lile ambalo limeshakomaa unaweza kulivuna angalau ukawa kuna kitu kidogo umeokoa au umesave. Lakini kama unalihitaji hilo tunda kwa wakati huo, inafaa kuliuza na inafaa kulinunua. Aina ya nane ya biashara na ndiyo ya mwisho hapa katika zile biashara zisizofaa inaitwa bai'un najsh au najash. Bai'un najsh. Biashara hii ikoje hii? Qala huwa an yazida shakhsun fi thamani as-sil'a al-ma'ruda lil-bay' wala yuridu shira'aha. Biashara hii namna yake ni mtu kuongeza kwenye bei ya bidhaa na wala hana nia ya kununua. Ni mtu kuongeza kwenye bei ya bidhaa inayouzwa na wala hana nia ya kununua. Mara nyingi hii inakuwa ni kwenye minada, na 900 itapendeza ni mfano mzuri. Yule 900 itapendeza alikuwa na nia kweli ya kununua lile gorofa au alikuwa anataka kuwakwaza wanunuaji? Maana anajua hakuna atakayefika 900. Kwa hiyo 900 itapendeza ikaishia kwake, na hatujui biashara baada ya hapo ilikuwaje tena. Tulichokuja kusikia kwamba yule mzee amefariki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qala wa inna ma liyaghurra ghayrahu biha, Huyu anazidisha bei ili amughuri mwingine apande zaidi yake. Wayuraghibahu fiha, na amtie hamu ya kupanda zaidi. Wayarfa si'raha, na ili yainue bei ya ile bidhaa. An Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam naha 'anil najash. Ibn Umar radiyallahu anhuma anasema Mtume alayhi salatu wasalam amekataza aina hiyo ya biashara, na imekuja kwenye hadithi nyingine fi sahihaini, wala tanajashu, wala msiuziane mauzo ya sampuli hiyo. Kwa hiyo hii kwenye minada inatokea, na mara nyingine yamkini mtu akaandaliwa au akapangwa ili akwamishe ule mnada, hasa kama hii nyumba kidogo inaonekana ina kesi kesi, wengine wanataka iuzwe, wengine wanataka isiuzwe. Panaweza pakatengenezwa kirusi kwamba inajulikana thamani ya bei hii ni milioni 150. Kwa hiyo anaandaliwa mtu maalum, yani anatolewa muhanga huyu, we bana, watu wakikaribia ile 150, we sema 250. Kwa nyumba hii hakuna atakayetoa zaidi yako wewe. Kwa hiyo mnakwenda pole pole, 50, 70, 75, 100, 150, anaibuka mwamba 250. Watu wote wanamtazama kwanza, na yule msimamizi wa mnada anakuwa hana habari, kwake anaona hii ni fursa. 250, nani zaidi ya 250? Hakuna mtu. Kwa inaonekana atakayenunua nani? Ni fulani. Sasa huko kwenye manunuzi hizo dharura, kweli kuna hela alikuwa anaitarajia lakini haijakaa sawa, ili mradi tu ile biashara inakuwa imekwama. Lakini mara nyingine panatengenezwa mtu ili tu ainue thamani, sio akwamisha biashara. Inajulikana nyumba hii thamani yake ni milioni 50, lakini watu wanataka kuuza zaidi ya hapo. Kwa hiyo anatengenezwa mtu akuja na milioni angalau 60 ili apatikane atakayekwenda zaidi ya 60. Hata ikifika 65 sio mbaya. Maana wapiga mnada wanajua mtu akifika 50 hii tunauza, wala hatuendi zaidi ya hapo. Lakini ikishafika ile 50, 50, 50, anatokea mmoja 65, ili wale ambao walikuwa na azma kweli ya kuingia kwenye ile biashara na wao waende zaidi ya hapo. Kwa nini hii imekatazwa? Kwa sababu kuna kumdhuru huyu mnunuzi, kuna kumdhuru nani? Huyu mteja anayetaka kununua. Lau wewe unaipandisha ungekuwa una nia ya kununua, laisa fi basi, lakini nia yako ni kumpandishia, kumdhuru huyu mnunuzi ili umnufaishe nani? Mwenye mali au mwenye bidhaa. Na Uislamu haupo katika utaratibu huo, ndio maana biashara hii ikaharamishwa. Mara nyingine inatokea baadhi ya maeneo au baadhi ya miji, hata kwenye usafiri wa umma huu, jioni jioni, sijajua Arusha nafikiri hamna hiyo tabia, sina uhakika. Mjini kwa Morombo labda nauli yake ya kawaida ni shilingi 600, lakini jioni kwa sababu ile watu wengi mno, mara nyingine inatokea mpiga debe tu ndo kaamua kupandisha nauli. Morombo buku, Morombo buku. Kwa sababu anajua atapata kidogo. Kama alikuwa anaachiwa 600 ataachiwa hata 1000. Na mnahitaji kusafiri, kwa hiyo mnaingia. Huyu kawapandishia bei wakati yeye mwenyewe sio msafiri. Kama ingekuwa na yeye anasafiri, sawa tu twendeni. Na hasubutu kufanya hivyo, yeye mwisho wa siku atabaki chini. Kwa hiyo ala kulli hal tunaweza kutengeneza mifano mingi, lakini kusudio la bai'u an-najash ni ile biashara ambayo inapandishwa bei na mpandishaji bei, wala si katika wanunuzi. Hizi ni aina 8 za biashara zilizotajwa ala sabili mithal miongoni mwa biashara zilizoharamishwa. Na hiyo tunakuwa tumemaliza au tumemaliza kipengele cha 6 kwenye mlango wa kwanza kitabu Al-Buyu'. Na leo tutasimamia hapa ili majlisi ijayo tumalizie baadhi ya vipengele vingine vilivyobaki chini ya mlango huu wa biashara kabla ya kuingia kwenye mlango wa pili ambao ni kuzungumzia masala mazima ya riba. Kwa mukhtasar, leo tunamalizia masharti matatu yaliyosalia katika masharti ya biashara kusihi, ambapo ni pamoja Na kile kinachouzwa kiwe ndani ya uwezo wa kukabidhiwa na kupokelewa, lakini pia kile kinachouzwa kiwe kinajulikana kwa kuonekana au kwa kutajwa sifa zake. Tukaona sharti la saba, kile kinachouzwa kiwe kinajulikana bei yake yani. Tukaingia kwenye kipengele hiki cha sita ambapo ni kueleza baadhi ya biashara zilizoharamishwa. Tukaona aina nane ya biashara zilizoharamishwa, ambapo biashara ya mwisho ilikuwa ni bai'u an-najash au an-najash. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza na al-iqala. Nini maana yake? Kuvunja biashara kwa namna gani? Tutakuja kuona wakati huo insha Allah taala. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.